Kwa majina naitwa Hadija Mbega kutokea Upendo Records Media. Bro, unaitwa nani?
Mimi naitwa Anthony Andrea.
Unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha na shughuli zangu za kaushi hapa unavyoona.
Na changamoto gani unazipitia katika kazi yako?
Changamoto zipo nyingi tu, zipo nyingi ambapo napomfanyia kazi mteja kama hajafurahia kweli unakuwa umemfukuza mteja, aweza akarudi tena. Kwa mteja anapokuja na pia uzingatie, ufanyie kitu kizuri ili hata siku nyingine aweze kurudi.
Na kazi yako ina muda gani?
Mimi kama na miezi kama 8 hivi hapa.
Na umeajiriwa au umejiajiri?
Hapa nimejiajiri.
Na vipi kuhusu changamoto ambazo unazipitia, labda mtu kaja umemwoshea gari na akulipi au anakukejeli kuhusu kazi yako, na hilo
Changamoto hizo zipo, na mteja kama akisema kwamba mimi sina hela, unaona, inabidi tu msikilize tu, mwache tu aende, usimfokee, na maana ndio biashara, maana hakuna biashara isiyokuwa na hasara, unaona. Au ukimwachia hata siku nyingine atarudi tu, unaona.
Na yeye ni mzaliwa wa Dar es Salaam?
Mimi sio mzaliwa wa Dar es Salaam, mimi mzaliwa wa Kigoma.
Oh, na hapa Dar una miaka mingapi tangia ulipokuja?
Na hapa Dar es Salaam na miaka 2 sasa hivi.
Kwa hiyo na ulipokuja Dar es Salaam, kazi yako kabisa ya kwanza kabisa kuja kuanza ni hii kaushi au kulikuwa na kazi nyingine?
Nilikuwa kazi nyingine awali, nilikuwa na kazi nyingine, ila nilipoona kazi ile hainilipi ikabidi nianzishe kazi ya kaushi.
Na unaambiaje vijana ambao wapo tu manyumbani hawajishughulishi na chochote?
Kweli vijana na washauri wapambane, wapambane, maisha sasa hivi ya kupambana. Maana kijana kama kijana ukikaa nyumbani bila kupambana, kufanya kazi inakuwa ipendezi. Unaona, vijana na washauri watembee, unaona, wakaangalia wenzao wanapopambana, unaona. Kama utaona kwamba kazi imemshinda, unaona, asijishughulishe na kazi ngumu za kuiba. Maana unakuta vijana wengi unakuta anashindwa kufanya kazi ngumu, anakuja anataka kazi laini laini, hatimaye anajikuta anaingia kwenye vilevi ambavyo havifai kabisa.
Oh, na una familia?
Mimi na familia.
Mke na watoto au?
Mimi na mke na watoto watatu.
Oh. Na biashara yako hii ndio ambayo inakukidhi mahitaji yako, kulisha familia yako, yani kila kitu yani.
Yaani biashara hii ndio inayoendesha familia yangu, yaani kila kitu, unaona, naitegemea biashara hii.
Haya, karibu sana katika media yetu mpya inaitwa Upendo Records Media. Naomba sapoti yako na nashukuru sana kwa kunisapoti.
Yeah. Hata mimi nashukuru redio mpya hii Upendo Media. Nashukuru sana kunitembelea ofisini kwangu, na mimi nawaomba muendelee kupambana kutafuta kusikiliza changamoto za watu, maana watu wengi wana changamoto nyingi hapa mjini hapa, unaona. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na muendelee kututembelea tu.
Tunashukuru pia kwa kutusapoti, asante.
Hata mimi nashukuru sana.